Ebana, Esma Platnumz ashangaza watu baada ya kumwaga mchele kwenye kuku wengi ama baada ya kuzungumza mengi sana hivi karibuni kupitia Insta live yake. Alikuwa live na akazungumza mengi sana na mashabiki zake kwa kutoa ukweli wake. Kwanza kabisa amekiri kwamba ametoa ile mimba, na sababu ya kutoa mimba ni kwamba yule mwanaume aliyekuwa naye Mbeni Msizwa alikuwa hamfeel kabisa, kwa maana ya kwamba hata kama angezaa naye mtoto basi angempa tu adhabu yule mtoto, kwa sababu ni kwamba alikuwa hampendi yule mwanaume na hakutaka kuzaa naye kwa sababu hakuwa anampenda. Sasa inakuwaje unazaa na mtu ambaye haumpendi? Ina maana mimba iliingia kwa bahati mbaya au ni vipi? Lakini kitu ambacho kimeshangaza watu ni baada ya yeye kusema kwamba ile ndoa ilikuwa kimkataba. Jamani, hey, kweli duniani kuna mambo na vijambo. Ina maana siku hizi kuna zile ndoa za mikataba. Sijajua kwa wao walikuwa na mkataba gani ama walikuwa na dili gani ambalo walikuwa wanalizungumza. Na ndio maana pia kuna kipindi zilikuwa zinaelezeka hizi habari kwamba Diamond Platnumz amepokea pesa nyingi sana kwa Msizwa ili kucreate ile drama pale, ili mradi tu Msizwa aweze kupata umaarufu, lakini wengi hawakuelewa ile story, ila ukweli wa mambo kumbe ndivyo ulivyo, na Esma mwenyewe ndo ameamua kufunguka, na ndio maana mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye anamtaka mwenzake, kwa sababu ilikuwa ni kimkataba. Tayari deni lao limeisha, kila mmoja amepata hela zake, basi kila mmoja aendelee na 50 zake. Kumbe ndivyo ilivyokuwa, kila mmoja anakaa na kushangaa. Esma amepata kuzungumza mengi sana kupitia Insta live yake huko Insta story. Basi kana mimi niweze kukujuza haya mambo kwa undani zaidi ili uweze kujua ni kitu gani ambacho Esma Platnumz amekizungumza. Niendelee tu kukushauri uendelee kubaki nami, lakini pia niendelee kukukumbusha kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa kwa update nyingi mbalimbali ambazo unaweza ukazipata hapa hapa. Sasa mambo ni mengi alafu muda ni mchache, lakini bana, hii dunia ina kashikashi karibia zote. Unaambiwa hii ndoa ilikuwa ni ya drama tu ama ilikuwa ni ya kimkataba. Esma Platnumz alianza kuzungumzia kwa habari ya ugonjwa wake, wale watu ambao wanamdisi kwamba amekonda, amepungua nini, kwamba kwa sababu ya kuachwa. Esma akasema jamani, yeye hajakonda kwa kuachwa, amekonda kwa sababu alikuwa anaumwa, na alikuwa anaumwa kwa sababu ametoa nini, ujauzito, kwamba yeye amekonda kwa kuumwa kwake, wala sio kwamba ameachwa, na wala hana stress za kuachwa ama za kuachika na vitu vingine kama hivyo. Ingekuwa ni mtu ambaye yani mtu ambaye alikuwa anampa stress zaidi kipindi kile ni baba yake, na hisi alikuwa anamtagi pale baba yake Taraji, kwamba kipindi kile ndo alikuwa anampa stress sana na drama zake, afu kizingatia ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana, lakini sio kwa mtu kama Msizwa ambaye hana hata feelings naye, alikuwa naye tu kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo yeye hajakonda kwa stress za kuachwa wala sio za Msizwa wala nini. Lakini pia kwa upande wa mimba akazungumza kwamba ametoa mimba kwa sababu hakutaka kuzaa kwa mtu ambaye hafeel chochote. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuna mtu ambaye unafeel. Unaona, na hata vile vile kumbebea mimba kwa maridhiano kabisa. Kwa hiyo huenda katikati ya drama zao ama mchezo ambao walikuwa wanaucheza wakajikuta ndo hivyo, bahati mbaya, sijui sasa, sijui ni bahati mbaya, sijui ni bahati nzuri, sijui ilikuwaje sasa mpaka mtu amebeba mimba afu baadaye unakuja kuitoa unasema mtu ulikuwa humfeel, imekuwaje mpaka umeshika mimba? Unaona, ni swali ambalo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza baada ya Esma kuzungumza haya maneno kwamba alikuwa hafeel chochote kwa sababu hata angezaa naye mtoto asingempenda. Sasa utazaje na mtu ambaye huna mapenzi naye? Unaona, na anasema mpaka sasa hivi hajaona mtu wa kuanzisha mahusiano naye. Yani kwenye hii dunia bado hajaona. Lakini pia yeye hakuolewa ama hajaja kwenye hii dunia kwa ajili ya kuanzisha dunia, na wala hajaoana na mtu kwa ajili ya kuanzisha dunia, ila tu ilitokea walioana just kwa wiki moja tu, tena kwa ajili ya starehe tu na mikataba yake, kwa sababu amesema unajua kuna issue nyingi, kuna siku kipindi kingine kuna kuwaga na ile makubaliano, watu mnakaa mnatengeneza kitu kwa ajili ya kitu fulani. Kwa ndo kitu anachokimaanisha hapa kwamba yeye hawakuoana kwa ajili ya kuanzisha dunia, ilitokea tu bahati mbaya, na ndio maana hakutaka kuzaa kwa sababu yule mtoto asingempenda kama ambavyo alikuwa ampendi yule baba, unaona, ama Msizwa. Kwa yeye ametoa ile mimba ili kuepusha madhara kwamba isije ikawa kubwa, mimi nikajifungua alafu mtoto nikamtesa tu kiumbe cha watu ambacho hakina hatia, wakati mimi sitaki kuzaa na yule mtu, bora hata nizae na mtu ambaye namfeel kabisa, hata nikizaa mtoto wake basi nitampenda. Kwa hiyo Esma amezungumza hayo maneno kwa kinywa chake kabisa kwamba walioana just for one week, tena hata hiyo kukaa mwezi mmoja, yani amejitahidi sana, ila alikuwa yuko pale kikazi zaidi na kimkataba kwa makubaliano yao. Yani hiyo miezi yote ambayo amekaa mpaka sisi kuja kugundua kwamba ameachana, ni alivumiliwa sana kwa sababu hakuolewa kwa sababu ya pesa. Yani ilikuwa ni dili la wiki moja tu ili yule apate umaarufu na makubaliano yao mengine. Na ni kweli kabisa tunaona amepata umaarufu, na hata huko kuzunguka kwenye kucomment kwenye nini na za watu, sijui kwenye page za watu, sijui nini, alikote kwa alikuwa ni kutaka umaarufu, kwa sababu tayari alishakuwa kwenye familia ya Diamond Platnumz, na ni kweli familia hii imekula dili nono sana kwa Msizwa, na ndio maana mpaka sasa hivi basi hawako tena kwenye mahusiano. Na maana baada ya hayo, baada ya mkataba kuvunjika, unajua vile kila mtu ana sign out, kila mmoja anaendelea na maisha yake, na ndivyo ilivyokuwa mpaka sasa hivi yani. Ina maana baada ya kupata umaarufu, apate asipate umaarufu ndani ya wiki moja. Unajua mnapokula mkataba na mtu, basi unahakikisha ndani ya hiko kipindi ambacho mmesaini mkataba, kila mmoja anafanya kwa nafasi yake, na hakikishe ndani ya huo mwezi ama ndani ya hizo siku husika, basi awe ameshafanya kile kitu ambacho alikihitaji ama alitakiwa kukifanya. Kwa hiyo matumaini ni kwamba ndani ya hiyo wiki basi Msizwa amejipatia umaarufu mkubwa sana kama tunavyomuona sasa hivi. Msizwa of course ulikuwa hatumfahamu, na ndio maana kila mmoja akajiuliza hivi inakuwaje Esma Platnumz aingie kwenye mahusiano na mtu ambaye hatujawahi hata kuiona sura yake. Esma na, I mean Msizwa anasemekana kwamba ni mtu mkubwa, sawa, ana lounge, ana lounge yake, ana duka la electronic, lakini awali hakuwa maarufu wala hakuwa na followers wengi sana katika YouTube channel ya, I mean katika Instagram page yake. Yaani ni baada ya kuingia kwenye hii familia, baada ya kuanzisha ukaribu na mahusiano na Esma, ndio tunamuona akiwa na Ivan, akiwa mtu mkubwa nini, mambo mengi sana alikuwa anafanya kwa ajili ya hii familia. Kumbe ilikuwa ni mikataba tu, then kila mtu akala 50 zake. Na Esma kitu ambacho ameshangaza watu, anasema eti yeye hana hisia za kimapenzi na mtu yeyote na hataki mwanaume wa aina yoyote. Sasa hapo ndo utajiuliza kwamba huyu ni mwanamke wa aina gani, kwamba hataki kutongozwa, hataki mwanaume, hana hisia na mtu yeyote. Na sasa hivi amekiri kabisa kwamba yuko single. Japo juzi kati hapa alisema kwamba kuna mmoja, sasa sijui alikuwa anatania kwenye Insta story yake, alisema jamani, kuna mtu anataka amvalishe cha Vanessa ama anataka amvalishe pete, kwamba mkubalie au amkatalie. Watu wengi sana walimshauri akamwambia, mtu ambaye tutamuelewa na mtu ambaye tunamtaka awe na wewe ni Peti peke yake, hao wengine achana nao, au kubali pete then fungua jewelry ama fungua kabati lako pale la kukihifadhi, ila hatuwataki wengine, tunamtaka Peti kwa sababu ndiye ambaye mliendana. Lakini pia hata Esma mara nyingi sana anazungumza kwa habari ya Petit kwamba ni mtu ambaye anamuota, ni mtu ambaye anamtamani sana. Kwa unaona kabisa anatamani kuanzisha hata familia tena, ama anatamani hata kuzaa na mtoto mwingine pia na Petit. Sema tu ndio hivyo, sasa hivi anasema yuko single na hana hisia na mwanaume yeyote yule. Bana. Mambo yashakuwa mengi, umri ushakuwa mdogo jamani, kila kukicha kuna jambo ambalo linatokea. Ila jambo ambalo hata mimi limenishangaza ni kwa habari ya kwamba hivi mtu inakuwaje kuna zile ndoa za wiki moja tu kwa mikataba. Ni sawa kuna biashara ambazo huwa tunazijua, unajua kama kuna yale matangazo, lakini halikuwa tangazo. Kama matangazo kama ile matangazo ya harusi kama ile ambalo wamefanya la Tecno, alofanya Lulu, unaona. Tunajua kabisa kwamba ile ni tangazo, lakini hii ni issue ambayo wametumia gharama kubwa sana katika kutengeneza hili. Sijajua mimi hizi sheria zikoje, I don't know, lakini wao wanasema kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya kazi wiki moja tu. Tena hata huo mwezi kwenda wamevumilia sana. Na Esma sio kwamba alikuwa na hisia yoyote na yule mwanaume, sema tu pale ilikuwa ni kwa ajili ya kazi kulingana na mkataba wao. Ndivyo kitu alichokifanya. Kwa hiyo hata kama angezaa yule mtoto ambaye mimba iliingia kwa bahati mbaya tu, sidhani kama angempenda zaidi, angemwadhibu tu mtoto watu kwa kosa ambalo yeye hana hatia. Lakini kama ni hivyo, ni kwa nini basi Msizwa alikuwa analalamika sana kwamba ametoa kiumbe chake? Je, alitamani Esma Platnumz amzalie ama ni vipi? Utadrop kwenye comment yako. Lakini kuna sehemu nyingine huku, I mean Msizwa anaonekana kwamba kutomtaka, yani hataki hata, amtaki hata kwa bure huyu, I mean, huyu Esma Platnumz. Sijui wamekorofishana wapi pakubwa, ila ni drama tu. Kama ni drama, kama ni mkataba, basi sitaendelea tu kuwa hivyo, ataendelea kupondana ili mradi tu aendelee kuwa na kiki, Msizwa aweze kupata umaarufu na hivyo, yani kwamba amesema yeye hata kwa bure hataki kurudiana naye, I mean hataki kurudiana naye tena Esma. Kwa mambo ndivyo yalivyo jamani, vita bado inaendelea, lakini ukweli ushajulikana kwamba waliingia hapo. Hayo yote tulikuwa tunaiona ni kwa ajili tu ya mkataba, wala hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea cha kweli. Zilikuwa ni drama kwa ajili ya mkataba. Esma Platnumz ama familia ile ya Diamond wamepata dili nono sana, madili kubwa sana katika kucheza huo mchezo, ili mradi tu Msizwa afike pale anapopataka ama aweze kupata umaarufu kupitia familia ya Diamond Platnumz, zaidi Esma Platnumz.
Utadrop comment yako kuniambia kwamba je, wewe umemwelewa Esma kwa haya yote ambayo amezungumza au amezingua? Hizo ndoa za mikataba ni ndoa zipi mtu anakaa wiki moja tu alafu unaachika? Utadrop comment yako na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.